Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa Al-Istiqama TV popote pale mlipo duniani, sifa zote njema ni zake Allahu jalla jalalu, kwa baraka zake na rehma zake na neema zake. Ikiwa tutazihesabu neema zake Allahu jalla jalalu, ukweli wa mambo hatutoweza kuzimaliza. Ndugu yangu katika imani, nasaha yangu ya leo, katika maisha yetu ya kila siku, siku haziendani na siku haziendani kwa mambo mengi sana. Utakuta leo kuna jua, kesho kuna baridi, kesho kuna upepo. Hivi ndivyo uhalisia wa maisha ya sisi binadamu yalivyo. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anaeleza ya kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake, kila alipokuwa akiona jambo ambalo linamfurahisha, basi kuna maneno ambayo alikuwa akiyazungumza. Mtume alikuwa anasema, alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake yametimia mambo mema. Hali kadhalika kwa yale ambayo yalikuwa yakimkasirisha, yani yalikuwa hayampendezi kwake yeye, basi alikuwa akisema alhamdulillahi daiman, hakika namshukuru Mwenyezi Mungu siku zote. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, unapopata lenye kufurahisha mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ametupa ahadi, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitakuzidishieni, na mkinikufuru hakika adhabu yangu ni kali iumizayo. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye kiigizo bora kwetu sisi. Kama yeye alikuwa akipata jambo zuri akisema kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake yametimia alokuwa mema, na hata likimpata lile ambalo halimpendezi kwake yeye alikuwa akisema namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, na tutambue ya kuwa mja hajaribiwi isipokuwa ni mapenzi yake Allahu jalla jalalu kwake yeye. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tuwe ni wenye kuzishukuru neema zake Allahu jalla jalalu, na atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza yalokuwa mazuri na kuyafuata ili kesho tupate kufaulu. Mimi nasema amin, na wewe ndugu yangu mtazamaji sema amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.